Siku ya leo, moja kati ya kitu ambacho tulitegemea kukisikia, hata wewe ambaye unanisikiliza ulitegemea kukisikia, ni kusikia mwendelezo wa anguko la bidhaa za Apple sokoni na kupanda kwa mauzo ya bidhaa zinazotumia mfumo wa Android sokoni. Na leo tulitegemea kusikia sababu za kwa nini haya yote yametokea, lakini kwa sababu ya uharaka na kile ambacho kimetokea hivi sasa kutoka kwenye kampuni ya Apple Inc, ni vizuri pia nikakufahamisha kuhusiana na hiki ambacho wamekitambulisha.
Super Tech. Super Technology ya Supa Breakfast.
Naitwa Goodluck Epafra na kitu ambacho nakufahamisha leo hii ni kuhusiana na bidhaa mpya kutokea Apple. Na moja kati ya kitu ambacho wamekitambulisha kwa mwaka huu na kwa mwezi huu wa 9, AirPod. Hii AirPod 4 imekuja na vitu vingi ndani yake, ikiwemo wakati unaitumia labda unazungumza na mtu kwenye simu alafu ulipo pana makelele mengi, yenyewe inafanya kazi ya kuchuja sauti zile ambazo hazihitajiki zinawekwa pembeni, na kile ambacho kinatamkwa kwenye mdomo wako ndicho ambacho kinasikika. Hicho kitu kinafahamika kama noise cancellation. Imewekwa kwenye teknolojia ya hali ya juu zaidi ili kumrahisishia mtumiaji na kufurahia pale ambapo atakuwa anatumia bidhaa ya Apple. Kitu kingine ni kuendana na mdundo. Yaani kuna muda wakati unasikiliza mziki bezi inakuwa juu na kuna muda bezi inakuwa chini. Kwa hiyo ile namna mdundo unavyoenda ndivyo hivyo ambavyo AirPod 4 imewezeshwa, yani kuendana na mdundo husika kwenye nyimbo fulani. Unakuta kuna zile nyimbo ambazo mdundo wake uko juu mwanzo mwisho, na kuna zile nyimbo ambazo maadhi yake mdundo uko chini kwa sauti ya upole. Basi AirPod 4 zenyewe zitaendana na mdundo ule ambao unasikika kwenye nyimbo fulani. Hizo ni sifa mbili tu ambazo zinapatikana kwenye AirPod 4. Kitu kingine ambacho walikitambulisha kwenye Apple event ni Apple Watch Series 10 pamoja na update za Apple Watch Ultra 2. Lakini hapa kitu ambacho nimekiona cha tofauti kwenye review ambazo nimezifanya ni hii Apple Watch Series 10 ambayo yenyewe imekuja na kioo kikubwa, lakini utofauti ambao umejitofautisha na Apple Watch Series 9 yenyewe ni nyembamba kwa maana ya size yake ikiwa mkononi. Yani unaona ni kitu fulani chembamba, yani haijabeba ukubwa ule ambao tuliuona kwenye Series 9 ambayo ilipita. Lakini kitu kingine ambacho wamekitambulisha kwenye Apple event ndio bidhaa kubwa ambayo wengi tulikuwa tunaisubiri. Yenyewe ni iPhone 16, na hizi zimetoka kwenye matoleo manne kama ilivyotoka iPhone 15, yani iPhone 16, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro na iPhone 16 Pro Max. Sasa zote kuzizungumza kwa pamoja zina vitu vingi ndani yake, lakini mimi nitaenda kukufahamisha kwa uchache kile ambacho kinatofautisha iPhone 16 na iPhone 15 ambazo zilikwisha pita. Moja ni kitufe kipya cha capture, na kitufe hiki kimewekwa maalum kwa wale ndugu zangu ambao wanapenda kuzitumia iPhone zao kwa ajili ya picha, kwa ajili ya video. Kiufupi wale ambao wananunua iPhone kwa ajili ya ulimwengu wa kamera, basi hiki kitufe ndio kitufe maalum ambacho unaweza ukakitumia na kikakurahisishia kwenye kile ambacho unatamani kukifanya. Hiki kitufe chenyewe kiko upande ule ule zilipo button za kuongeza na kupunguza sauti, na chenyewe kiko chini kidogo, na kazi yake kubwa ni kupiga picha, kurekodi video, kama unahitaji pia kuzoom video, kuzoom in, kuzoom out, au kama unahitaji kutumia Apple Intelligence unaweza ukakitumia kupiga picha sehemu alafu ukapata taarifa kuhusiana na kitu hicho. Kwa mfano, umemuona mbwa na ukahitaji kufahamu mbwa huyu ni wa aina gani, basi wewe utachokifanya utabonyeza tu kile kitufe, alafu kupitia kile kitufe Apple Intelligence itafanya kazi yake ya kukwambia huyu ni mbwa wa aina gani, na wewe upate kufahamu. Kitu kingine, pengine umeona bango kuhusiana na tukio fulani, kwa hiyo unachotakiwa kufanya unabonyeza tu kile kitufe, alafu unapata taarifa zote kuhusiana na hilo tukio kwamba litafanyika lini na litafanyika wapi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na lile tukio. Hiyo ni moja kuhusiana na kitufe cha capture ambacho kinatofautisha iPhone iliyopita, iPhone 15 na iPhone 16. Kitu kingine ambacho nimekufahamisha pia wiki kadhaa nyuma ni kuhusiana na Apple Intelligence. Hiki nimeshakizungumza, nadhani hatukitilii uzito sana, lakini ninachojaribu kukukumbusha hapa ni kwamba ni watumiaji wa iPhone 15 Pro na watumiaji wa iPhone 15 Pro Max pekee ndio ambao watawezeshwa kupata huduma ya Apple Intelligence. Hapa ninazungumza kwa matoleo ya nyuma ya iPhone, lakini kwa hii iPhone 16 yenyewe wote, kuanzia huyu anayetumia iPhone 16 mpaka yule anayetumia Pro Max, wote wanawezeshwa kupata huduma ya Apple Intelligence. Huo ni utofauti mwingine ambao unaupata kwenye iPhone 16 ambao unatofautisha na iPhone nyingine ambazo zilikwisha wahi kutoka. Kitu kingine ni kitufe cha action, yani action button. Kitufe hiki tumekiona kwenye iPhone iliyopita, iPhone 15 Pro, lakini kwenye iPhone 16 zote zimewezeshwa kupata kitufe hiki kinachofahamika kama action button. Na hiki watu wanakitumia kwenye namna ya tofauti. Wapo ambao wanakitumia kwa ajili ya kupiga picha, wapo ambao wanakitumia kwa ajili ya kuwasha tochi za simu zao, wapo ambao wanakitumia kwa ajili ya kuwasha na kuzima simu zao. Kila mmoja anakitumia katika namna yake ya tofauti. Ni wewe ambaye unamiliki product ya Apple utachagua ufanye nini na kitufe cha namna hiyo. Viko vitu vingi, lakini mimi nimekufahamisha vile ambavyo vinatofautisha iPhone 16 na iPhone nyingine ambazo zilikwisha wahi kutoka kwenye miaka ya nyuma. Naitwa Goodluck Epafra, asante kwa muda wako ndani ya Supertech ya Super Breakfast.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast. Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
99.6 East Africa Radio, Dodoma. East Africa Radio, together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Mapenzi si kulima vanilla.